Maji wa DTV, bado niko kwenye ujenzi na leo nilikuja kuangalia shimo la choo. Shukuru alinipigia simu akaniambia shimo tayari limeshakamilika la choo. Hasa hapa kilichobakia ndugu zangu, tuungane kwa pamoja jamani, tulifunike ili shimo la choo. Ehe, michango imekuwa midogo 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 kabisa yani. Yani shimo lenyewe tunalimaliza kwa kuungaunga sana jamani. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja tuliweze kulifunika ili shimo. Hapa tukiwa tulifunike. Nondo moja ya shimo wanauza 21,000. Kwa nondo ni gharama, ni gharama. Na hapa kunahitajika nondo kama 7 hivi. Ehe, za kuweza kulifunika ili shimo la choo. Kwa hiyo tukichanga shilingi 10,000 10,000 kila mtu au nondo moja 21,000, akisema bwana mimi natoa nondo moja, tukipatikana watu 7, simenti tunazo, kokoto tunazo, mchanga tunao. Ehe, hapa ni nondo tu ambazo ndo hamna jamani. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja tuseme jamani tulifunike ile shimo la choo. Kama unavyoona hii sehemu niliwaambia jamani, huu ni mkondo wa maji. Kwa hiyo maji yakitoka yote yanatiririka yanakuja mpaka hapa. Lakini namshukuru Mungu ile shimo limetengenezwa na Baba Fahadi, ehe, na Shukuru ambaye ni mdogo wake. Kwa ametengeneza, ndugu ndo ameamua litengeneze ile shimo. Ehe, baada ya kuona sasa masuala ya kumuita fundi kulitengeneza ile shimo itakuwa gharama, kwa hiyo akaamua ajitolee yenyewe. Lakini kama unavyoliona limetengenezwa vizuri kabisa. Umeona kama lilivyo. Ni shimo kwanza ni kubwa. Kwanza ni kubwa kujaa, so leo. Baba Fahadi, kumbe na ufundi unauweza ise.
Naweza.
Eh?
Naweza.
Ufundi unaweza?
Naweza.
Hapa ulikosaidia fundi au uliko fundi mkuu?
Nilikuwa namsaidia fundi.
Ulikosaidia fundi, lakini umeliona shimo Limetala dadi.
Kuchanganya. Nimeliona shimo. Limekaa vizuri.
Limekaa vizuri. Hebu ambie ndugu zako hapa, nadhani wanakusikia, wanakuona. Hebu ambie jamani tu watuchangie pesa mradi tu tuweze kulifunikia ile shimo.
Ndugu zanguni, nawaombeni mtusaidie ili tupate kufikia hili shimo. Naombeni michango yenu, mwenye shilingi 10,000 mnichangie ili patikane hata hiyo hela za nondo tupate kuja kulifikia hili shimo.
Kulifikia hili shimo.
Maana kwa kuwa shimo bado halijafukiwa, lakini katika ujenzi lishajengwa tayari.
Halijafukiwa.
Sisi ndo tuliofanya majukumu haya na mpaka shimo likajengeka likawa safi kabisa.
Kwa nini mliamua kujenga nyenyewe?
Tumeamua kujenga wenyewe kwa ajili ya hali yenyewe tunaijua sisi wenyewe ni hali ngumu. Kwa kutokana kwanza pesa hakuna na hali imekuwa ngumu sana. Tukaamua tujitolee, bora tujenge hili shimo ili watoto wanayepita njia wasije wakadumbukia humu shimoni.
Maana ilikuwa ni kesi leo.
Kwa kweli ingekuwa ni kesi. Ndio tumeamua kulijenga ili kulimaliza ili tupate kulifikia, wasije tena watoto wakaja kudumbukia kwenye hili shimo tukapata mada kesi.
Mada kesi nyingine. Haya bwana. Hey, uliniambia mchanga huku unataka kufanyaje?
Nataka niutoe huo.
Umchanga hivi wa ndani. Sasa si unaona kama itakuwa ni shughuli ndefu hivyo?
Shughuli ndefu.
Ya kutoa mchanga.
Hii kutoa mchanga sio shughuli ndefu.
Ina maana una nini hivi?
Yaani nauchukua hivi. Mifuko ile ya nani natia kwenye mifuko yote.
Ah, ukishatia ndo unaanza kutoa moja kwa moja. Ah, basi nilijua ni kwamba
Sasa utapotoka huu itabidi tukamwagilizie kule barazani.
Barazani. Nimeona pale mlipo pa kuingilia mmewekaweka tofali. Vipande vipande.
Pale ndo nimeweka tofali tofali zile ili nipate mchanga au nikiuchukua udongo niende nikakandamizie mle Weka vizuri.
Kufukie. Hebu twende. Mtazamaji wa DTV, muona kokoto hizi jamani, Baba Fahadi mwenyewe alizibeba hizi kokoto. Nasema hapa nimeona umeweka tofali tofali hapa.
Nimeweka hiki. Ule utapokuja ule nije Wote.
Ule mchanga. Ah, uje ufukie hapa. Ukae sawa, si ndio?
Sawa. Sawa sawa. Ndio tunakuja pale tena kwenye korido ile.
Korido ipi hii hapa?
Ili hapa kubwa hili.
Humu.
Humu ndani.
Hii seble sasa.
Seble. Seble. Kuja kwenye seble hapa ndio tunakuja maliza hapa. Kumaliza hapa ndio tunasawazisha huko chumbani.
Nasawazisha huko chumbani. Jamani, mmeona tumeishia jamani kwenye lenta. Mwenye uwezo wa kujitokeza jamani kuweka bati nyumba ajitokeze. Tumalizie jamani, tuiwekee bati nyumba jamani. Jamani msitususe namna hiyo. Nyumba yetu nzuri yenyewe imetaradadi. Huku hakuna haja tena kuweka mchanga, si ndio?
Hakuna haja.
Au kuna haja tena kuweka mchanga?
Lazima uweke unani level hivi.
Uweke level sawa.
Inatakiwa lazima iwe kama unapoona.
Iwe kama hivi.
Fundi akija
Ni awiga floor eh?
Hiki kinatoka hiki.
Ina maana level yake itakuwa kama ile pale ile nani ile leo inaishia pale. Zege lile. Sawa, hamna shida. Nashukuru. Hapo umepanga choo kitakuwa?
Choo. Choo kitakuwa hapa.
Kitakuwa hapa. Hapa sio eneo la mtu hili. Kuanzia hapa.
Hiyo hapo ni njia hiyo.
Umesikia?
Ndio mwisho wenu hapo. Sawa.
Choo chetu kitakuwa
Ndizi huu. Jamani, engineer huyu hapa. Shukuru engineer huyu ndio aliyetengeneza hili shimo. Kwa hiyo wewe bwana, kama una dili ya mashimo shimo kama hayo, njoo anakuchimbia, kachimba mwenyewe akasema na mimi nalitengeneza mwenyewe. Ndo ilivyo jamani, ndugu yake kajitoa kaamua tengeneza, akasema bwana mimi natengeneza bure, sitaki hata hela. Wewe nitafutie tu vifaa. Ndio hivyo kaamua tengeneze, maisha yaende. Kwa hiyo jamani, ukitokea na dili lolote mpigie Shukuru, bei nyingi sana, utajiri yangu hana baya wanasema wenyewe. Shimo jamani limependeza, limependeza vizuri. Kwa kikubwa jamani, tuendelee kusupport hii familia. Tunataka tutengeneze shimo nani choo hapa. Kwa choo kitakaa hapa. Kwa tukiendelea na michango unaweza kushangaa tumefunika hapa, tukaanza kuinua na choo kabisa. Kikaanza kutengenezwa na choo hapa. Hivi choo kinaweza kigharimu tofali ngapi? Tofali 150. Na hicho choo tunakiinua mwenyewe. Wewe mwenyewe unainua hapa. Hamna hata haja ya kumtafuta fundi. Labda huko juu ndo unaweza kumtafuta mwingine. Unaweza kashangaa hata huko juu unaweza Shukuru, lakini ndio hivyo tu. Au kupaua huwezi Shukuru? Huwezi kupaua. Haya. Kalikosa dila kupaua Shukuru anasema hawezi. Mipaka na ndo na huko eh? Ah, ndo hapa. Basi eneo kubwa tu.
Hapa ndo mwisho.
Eneo kubwa.
Tunakuja na huku na
Tuombe Mungu tu tumalize. Tumalize ujenzi. Ah, hapo eh. Kwenye hiyo nani eh? Eh, hapo eh.
Tulipewa mpaka huku. Sasa huku mimi nimeweka njia.
Umeweka njia eh. Hamna shida. Inakuwa njia ya mtaa tu hiyo eh. Hamna shida. Eneo letu ni kubwa jamani. Eneo letu ni kubwa, kikubwa haswa ndugu zangu. Tuendelee kusupport hii familia, tuendelee kuisaidia. Kama unavyoona tumechimba shimo la choo ili kuepusha tu zile kelele kelele za watu. Tumelianza kulijengea kikubwa, tunataka tulifunikie sasa. Kwa hiyo mtu yote atakayefanikisha ili shimo kuweza kulifunika itakuwa ni vizuri pia, ni heri kwetu pia. Hii nini Baba Fadi umefunika?
Hizo nani sasa?
Mbao.
Mbao.
Mbao zetu tulizitoa siku ile kwenye nani? Ah, vipande vipande. Ah, basi sawa, hamna shida. Nikajua sijui ni nini. Sasa hizi si nani fagio hizi unazozitengenezaga wewe hizi?
Bado kuchonga tu.
Ah.
Nataka mwenyewe nichonge siku ile kipindi kile cha siku zile ndo kazi hapo hiyo.
Ah, kazi ikatokea. Basi sasa hamna shida. Hapa tuombe Mungu tu atupe michango. Tuanze kulijengea ili tulifunikie kesho kutwa tu. Jamani, nyumba yetu mmeiona hii hapa. Tumeisusa jamani. Tuungane kwa pamoja. Tuimalizie nyumba yetu hii jamani. Ndugu zangu, tusiisuse nyumba, bado yetu, bado watu tunawasaidia. Kwa tuendelee kuwasupport kwa kila kitu. Endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Kwenye Instagram napatikana kama Fabian, TikTok Fabian, Facebook Fabian. Until the next time.